Utueleze kwanza chimbuko, urafiki, ukaribu wako wewe na huyu bibi umeanza lini? Kwa sababu sisi wenyewe tumeshangaa sana kuona mko pamoja na kuna kipindi mlikuwa mnagombana kabisa.
Nisikilize kitu kimoja. Bipili sina ushoga nayo kupitiliza, labda niwaambie. Afu wasichonijua mimi ni Njiwa Manga, ajisemee yule binti Batuli. Kwa nini? Kuna kazi yangu nataka nimshirikishe. Ili kama linapigwa fataki hata na yeye lisimuache salama.
Mpigo wote.
Sio, unanielewa? Kwa sababu wote wale walikuwa wanamiliki Yanga. Bipili alikuwa analoga, yule naye analoga. Ushanielewa vizuri? Bipili anajifanya kaacha, hajaacha na yeye. Asione tu nimekuja hapa akajua mimi nimemna. Hajaacha, ila wale wamegombana kupitia kazi zao. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo wana bifu. Kwa hiyo Bipili anataka apitie, ndio maana anataka kumdhalilisha kupitia bifu lao.
Ndio. Kwa shida ni bifu kumbe.
Bifu tu, ana bifu lao wale.
Lakini hamna issue yoyote inaendelea pale.
Hamna.
Na ni mara ngapi unaenda kuomba msaada labda kwa Bipili?
Wala ndo nimeanza. Na sio msaada. Mbona nakuelewesha unakuwa sio muelewa wewe? He.
Umesema ndo umeanza bana.
Ndo nimeanza na ule sio msaada. Mimi nimekwambia natumia advantage ya kwamba chochote kinachotokea pale na mchawi mwingine mwenzake naye kimkute.
Lakini kwa namna unavyoona na kwa jinsi unavyoona hii mipango yenu kweli inaweza ikatimia?
Inatiki.
Inatimia?
Niamini mimi. Sijawahi kufanya kazi ya umbambamba.
Kwa sababu hatujui Bipili yeye atachukulia vipi shida zako wewe, kwa sababu mimi naamini ni shida zako wewe, japokuwa na yeye kweli ana shida zake. Kama kweli ana shida zake, kwa nini asingeenda yeye kivyake na wewe ukaenda kivyako?
Nilivyomfuata naye aliona afadhali. Naona naye alikuwa anawaza kimpango wake. Akaniambia tena bora umenitajia huyo mtu. Na mimi nataka nikapambane naye hivyo. Kwa hiyo nikaona safi.
Unajuaje sasa kama naye labda anataka labda naye anaweza akapitia umuhimu na wewe kukukomoa? Hujajipanga Mama Salama, umeenda kichwa kichwa.
Wewe mimi siendi sehemu kiboya, labda kama hujanijua pia. Siendi sehemu sina kinga yoyote. Ushaelewa vizuri, ushanifahamu? Siendi sehemu kiboya, siendi sehemu sina kinga yoyote. Najiamini. Malkia wa nguvu.
Umesahau kwamba huyu bibi ndo yule ambaye ilitokea tafrani kubwa sana kati yako na yeye.
Nisikilize kijana, kuwa muelewa basi. Penda kunukuu maneno. Yaingize kwenye memory card yako ya kichwa. Siwezi kwenda kizembe. Umeshanielewa vizuri? Na sifanyagi jambo langu kwa kubahatisha. Nikifanya jambo najua nimemaanisha.
Na ukimaanisha umemaanisha kweli.
Na nimemaanisha kweli. Na nimesema yule bibi nimemwambia mtoe Hasani kistaarabu hataki. Mtoe Hasani kistaarabu hataki. Sasa kinachofuata atafurahia show.
Bana. Na katika hiyo timu, kwa sababu ulituambia huu ni muda wa surprise. Sasa tumeanza kuziona surprise zenyewe. Katika hiyo timu yako sasa kuna surprise ya watu wangapi ambao tunatarajia kuwaona sasa? Hata siku yenyewe ya tukio tunaweza tukawaona pia na watazamaji pia wenyewe wakasema kweli Mama Salama amejipanga.
Vitu vingine nimeshakwambia tu nitashirikiana na Dapili. Kama wengine watajitokeza inshallah. Au wengine watakuwa ni ndugu watazamaji, maana nataka nimfungie mtaa. So unanielewa? Nataka nimfungie mtaa. Ili huu mtaa wote huu walikuwa wanasikiaga tu, unajua wengine wanaona, afu wengine wanaona matukio yashafanyika. Sasa safari hii nataka mtaa mzima wajue Mama Hasani ni nani, anafanya nini, anahusiana na nini, na akafanya tukio kubwa kiasi gani. Wale walikuwa wanaweka misukule wengine walikuwa watoto wa watu ndio, japo na Hasani alimuweka, lakini ilikuwa inatoka kibrabra tu. Haikuwa trending kwenye mtaa. Ila safari hii nataka nimfungie mtaa. Amini usiamini.
Kwamba saizi ni mwendo wa kuaibishana.
Ni bora nimweke wazi ili ashike adabu yake.
Lakini anyway sisi tunataka kujua bana Mama Salama, mipango sasa ipo vipi kwa swala la kiuchumi? Maana unajua haya mambo bila pesa hayaendi, na wewe umesema kuna wazee wako lazima utawashirikisha pia. Vipi sasa? Umejipanga vizuri?
Ili jambo mimi kuhusiana na mrogo.
Yeah.
Aka, mimi mwenzako napewa dawa hadi kwa mkopo.
Paa kwa mkopo.
Mpaka kwa mkopo. Kwa jinsi wanavyoniamini nafanya nao kazi nyingi.
Yes.
Ehe, nawapelekea wadau wengi. Kwa hiyo kuna saa wakiona nimebanwa na matatizo wananisaidia.
Wanajua mtu wetu huyu. Lakini kwa jinsi ilivyo, na naamini saizi ili uweze kufanikisha hili jambo inahitaji uwe na pesa.
Ili alitumii pesa sababu dawa tayari nishapata. Ninayo kiukweli. Sitaki kwamba nimeenda kuipokea lini, ila ninayo, imeshaingia, ninayo ya kumzalisha sababu nilimuuliza inafaa kumweka wazi, akaniambia sawa.
Na kutumia dawa. Kwa hiyo kaniambia ananitumia. Nasubiri huu mwezi uishe nitafute vibarua vyangu mwenyewe ninavyofanyaga hapa na pale. Nifanye. Inshallah hela yake nitamtumia.
Angalia sija akakugeuka bwana.
Nani akanigeuka sasa?
Mama Hasani, hiyo unaweza ukashangaa unaenda kumbe dawa yenyewe ya kawaida sana.
Sio kweli wewe. Jamani, sio kweli. Sinaga kazi mbovu na sijawahi kuwa na kazi mbovu na sijawahi kufanya kazi ya kubahatisha.
Sasa huyu Bipili yeye atashiriki katika sehemu ipi labda?
Itajulikana hiyo siku. Sio mambo mengi uyaeke vitu kama hivi.
Hadharani. Au ulituambia surprise na kweli tumeona surprise yako leo kweli?
Sasa hii surprise hiyo inayofuata hiyo ndo haitaki kabisa, hamna surprise inayowekwa wazi. Wewe kijana, hebu kuwa muelewa. Mbona unakuwa kama sio msomi wewe?
Hii inayofuata
Surprise ni vitu vinavyokuwa behind the scene.
kwa kweli sisi leo tumeona kama surprise.
Hii sasa bado kuna big surprise. Ndio utaona uko ndani yake kuna nini.
Tena nyingine.
Mama Salama kajipanga vipi? Mama Salama haogopi, Mama Salama haogopi dudu wala mende.
Bana. Okay, sisi ngoja tuendelee kufuatilia hiyo surprise, tuendelee kuangalia.
Maana nyie hapa mtaani kwetu si mpaka kama vile mmeajiriwa, mna kazi ya kupita pita tu. Maana ukipita huku umekutana na wewe huku. Ukisema upite njia hii wakatae, mpo huku. Yaani huu mtaa kama mmetufungia lada.
Si unajua mitaa ya heka heka bana. Mitaa ambayo haijatulia.
So kwa heka heka hizo.
Ni mitaa ambayo kila kukicha lazima ukutane na jambo jipya.
Yaani everything hapa.
Inapatikana hapa. Basi ndio maana sisi tupo hapa.
Haya, karibuni.
La mwisho kabisa kabla hatujaondoka. Tumeona Bipili akiwa ana furaha sana. Anaonekana ni mtu mwenye furaha sana.
Yule ndo kaida yake, na yule naye si mtu mkubwa jao. Kujichekesha chekesha tu. Na lenyewe nayo si lichawi chawi tu.
Au hicho ndio kilichosababisha akaachana na mwenzake bana.
Kujichekesha chekesha kaa chizi kaona jalala jipya.
Unajua Mama Hasani huwa yuko serious sana.
Yaani yule kosiliazi yule bibi ukiliona ukiambua jambo lake unaweza kuona hata anasingizia. Yule bibi yule. Yule hai hatari.
Ni mtu wa kazi kazi.
Mtu kama yule mbaya kwa sababu anatoa mafataki.
Okay, Mama Salama, sisi tunaomba tuondoke bana, lakini kuna watazamaji bana wenyewe wanataka kusikiliza neno la mwisho.
Haya, inshallah.
Wewe unasemea nini? Unaongea nini? Unawaambia nini juu ya haya yanayoendelea? Na usisahau kuambia endapo Mama Hasani akimtoa Hasani kabla ya mipango yenu haijatimia itakuwaje?
Kwa jinsi ninavyomjua yule dada huyo nani sio wanamuita Mama Hasani. Niaminini mimi. Hanaga itikeli hiyo. Alafu anajikutaga yeye shujaa, hanaga uoga. Ushaelewa vizuri? Kwa sababu ya mizalilisho ya kichawi anajifanya kashaizoea.
Ndio.
Sasa hii inayokuja jamani, sitaji kuitrendisha. Nimeshawaambia ni big surprise. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, mabando ya kutosha.
Bana.
Ili linalokuja ndo pambe sasa. Ndio mtaniambia kweli Mama Salama yeye noma, yeye konki master. Sijawahi kufanya kazi mbovu, sijawahi kubahatisha. Bando la kutosha, amini usiamini.
Okay, mtazamaji, wekeni bando la kutosha bana. Hii inayokuja ni moto ya moto ya moto. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.